Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Sisi tumeona awali ya yote, nami niungane na wenzangu katika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, Mola ambaye ametuwezesha kukutana hapa kwenye mafanikio adhimu ya projekti hii ya kilimo ambayo tunaenda kulima sasa kwa ufanisi mkubwa sana, kilimo cha mboga mboga na matunda. Lakini jambo la pili, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipa kibali kuja kuungana na wananchi wenzangu leo kusimika nguzo hizi na kutandika waya kwa ajili ya mradi wetu wa kilimo cha mboga mboga na matunda. Lakini jambo la tatu, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mara ya kwanza nilipokwenda ofisini kuomba mradi huu alinipokea vizuri na aliniahidi. Historia kwa ufupi, mwaka 22 nilikuja kutembelea wakulima wa mboga mboga na matunda, wanafanya kazi mzuri sana hapa na Chamanangwe, lakini changamoto ya hapa ilikuwa ni umeme. Maana tulikuwa tunatumia generator, yani upate mafuta uje uwashe generator alafu umwagilie. Matokeo yake mahali pa kupata faida ya 50% unapata faida ya 5%, unaondoa zero mzima kwa sababu ya gharama ya uendeshaji wa zile generator na kuzalisha umeme. Ndio maana wazo hili mtakuwa mnakumbuka, hatukulipeleka kwa Mheshimiwa Rais tu, lakini hata makamu wa pili wa rais tulikaa naye mkutano Kangagani pale viwanja vya shule, tukamweleza na aliahidi mwaka jana kwamba umeme huo utafika, lakini tukasema jambo haliwa likikosa msimamizi majaliwa. Tukapambana. Zipo siku nilikuwa natoka Dar es Salaam kuja Zanzibar kuonana na uongozi wa ZECO, lakini kuonana na makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo tunawashukuru sana leo ndugu zetu wa ZECO kwa mradi huu ambao unaenda kuondoa umaskini kwa wakulima wetu. Tunaenda kulima kwa ufanisi, tunaenda kulima kwa mtazamo chanya wa kileo. Na mimi ninachoahidi, naamini wakulima wangu hamtoniangusha, ninachoahidi kwamba tutazalisha kwa kiwango kikubwa na kulisha Pemba na nje ya Pemba kama Unguja, Tanga na wapi. Na tukimaliza hili, mimi niwaambie wananchi, ukikamilika mradi huu wa umeme hapa, tukianza kuzalisha, lazima tuwe na soko la kisasa maeneo ya Kangagani au Chamanangwe, soko ambalo tunaweza kuhifadhi na kulinda matunda yetu ili kusudi tunaweza kusafirisha kupeleka nje ya nchi kabisa, kwa sababu hilo linawezekana. Na uzuri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa pamoja wanaenda kufungua uwanja wa Pemba. Uwanja wa ndege wa Pemba tayari fedha yote imeshatolewa, yani sio tu advance payments, imeshatolewa fedha yote kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege Pemba. Hivyo basi ndege za mzigo zitatua pale kupakia matunda yetu. Matunda yetu yana thamani kubwa sana huko ulimwenguni. Yaani leo ukienda hata asali au nyanya iliyotoka Pemba inakuwa na kipaumbele, na ambayo hii ndio nyanya halisi. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wenzangu, tujitahidi kuzalisha kwa ufanisi na project hii tuitumie. Tumetumia nguvu kubwa sana, haikuwa kazi rahisi. Hizi nguzo ukipigwa hesabu zake si ni nguzo ngapi? Nguzo hizi tumeomba wenzetu bara na hawakufanya kigugumizi, zimekuja kutoka TANESCO, zimekuja ZECO, ZECO leo wametandika. Na sio hili tu, niombe sana, kwa sababu serikali yenu ni sikivu. Mkiwa na changamoto yoyote, niambieni serikali yenu, niambieni mbunge wenu, hataenda kuzungumza na serikali. Si niliwaambia siku moja, mnapochagua mtu sahihi kwa wakati sahihi na hasa hasa katika chama sahihi, hakuna namna ya kufeli, ni mafanikio. Kwa sababu mimi wakati wote naenda kumuona Mheshimiwa Rais, wala sipangiwi protokoli za vizingiti nini, kwa sababu natoka chama sahihi. Lakini wakati mwingine wale wengine inaweza kachukua muda. Marais wetu ni marahimu sana, sio kwamba wanazuiliwa, lakini inaweza kuchukua muda kidogo, ila mtumeni mtu ambaye ndiye amesema wewe mwenyekiti, ili kusudi alenge kule, alenge kule kuliko kusudia. Kwa hiyo mimi niahidi kwamba mradi huu kama alivyosema manager utakamilika soon, nadhani ndani ya wiki inayofuata tutakuwa umekamilika na uzalishaji uanze. Wananchi wenzangu, tumieni umeme, Kwa sababu itakuwa ni hasara kubwa sana. Gharama yote hii ambayo inatumika kwa fedha ya serikali, matumizi yakawa ni madogo, itakuwa ni hasara kubwa sana. Na nataka niwaambie wananchi wote, mradi huu si kwa ajili ya itikadi fulani. Wananchi wote wanaruhusiwa kutumia huu mradi. Naambiwa baadhi ya wengine hawashiriki, baadhi ya wengine, lakini sio tu kwa itikadi, ni kwa sababu labda ya uelewa tu. Tuendelee kuwaelimisha, watatuelewa. Mradi huu ni kwa ajili ya wananchi wote, na yule mwenyekiti wa ile mradi na katibu ni wanasihi sana, msiwe na ubaguzi wa aina yoyote. Anayekuja na rangi yoyote, mradi ni Mzanzibari, mradi ni Mtanzania, basi mpeni eneo, mpeni umeme, mpeni facilities zote, ili kusudi naye awe mzalishaji, kwa sababu maendeleo si ya chama, maendeleo si ya kabila, maendeleo si ya rangi, maendeleo ni ya Watanzania wote kwa jumla.
Kwa jina Baruk Ahmad Yusuf, tuna imani kabisa wakulima wote wa shehia Kangagani watakapopata fursa hii wataweza kuzalisha tungule au mboga mboga, kilimo chote kile ambacho wanasikia kukijenga katika shehia yao. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo la faraja kwetu sisi wakulima, kwa serikali yetu ambayo kuwa ilituahidi wakati wa kampeni wa tutakapoichagua Chama cha Mapinduzi, kwa hivyo kitaweza kuona maendeleo mbalimbali ambayo yatafanywa na Chama cha Mapinduzi. Na haya ni miongoni ya maendeleo ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Hii itawakomboa wakulima ambao ni wengi katika shehia Kangagani. Shehia Kangagani ina wakulima wengi sana wa mboga mboga. Kwa hivyo kutokana na huduma hii ya umeme, kwa hivyo tuna imani kabisa wakulima wataweza kufaidika na huduma hii na wataweza kulima kupata kipato ambacho kitawaendesha maisha yao.
Kangagani ni wazalishaji wakubwa sana wa mboga mboga kwa Pemba, na tunachoahidi kupitia hili Kangagani tutaondoa tatizo la uzalishaji wa mboga mboga kwa Zanzibar, na matokeo yake tutaliua soko la Tanga, badala yake soko la mboga mboga litakuwepo Kangagani. Kwa hiyo tutoe shukrani zetu za dhati, na Allah amjalie Mheshimiwa Mbunge aendelee kuwepo ili tuende naye tupate maendeleo kama haya.